Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, bwana, leo niko kuzungumza na wale ambao wanaofanya biashara, hususan wale watu ambao wanaofanya sana biashara, lakini mwisho wa siku ile faida waliotegemea kuipata hawawezi kuiona katika biashara zao. Yaani kuna watu ambao wanafanya sana biashara, watu wanakuja kwenye biashara zao wengi wa kutosha, na pengine biashara anayoifanya inachukua muda mfupi inaisha, lakini mwisho wa siku akihesabu kile kiasi ambacho alichokipata kupitia kwenye biashara yake, anajikuta faida haionekani, au pesa ambayo itajika ipatikane, pesa ile haipo kabisa, kiasi ambacho kila siku analalamika, imekuwaje, mbona pesa haionekani? Na kama kwa wili mpaka wanaanza kuhisia na wizi kwa sababu ya vitu vinavyofanyika. Nataka nikwambie we ambaye pengine unafanya biashara na unaonana na hali hii inajitokeza katika biashara yako, basi tambua kuna aina ya uchawi ambao huu ni uchawi wa vifungo. Uchawi huu asilimia kubwa unaweza kufanyika kwenye biashara yako unaoifanya, na uchawi huo ukishafanyika, maana yake ni kwamba biashara utauza sana, lakini mwisho wa siku uchawi ule unasababisha ile pesa inakuwa inapotea. Maana yake haiwezi tena kukupa faida katika maisha yako, bali kuna watu wanafaidika kupitia biashara yako. Sasa nataka nikwambie, sikiliza hii, itakusaidia sana katika maisha yako. Kuna mambo mengi ambayo unatakiwa uyafanye kupitia kwenye hiyo biashara yako ili uweze kufanikiwa, lakini leo nataka nikupe njia ambayo lau kama ukiitumia basi unaweza ukapunguza ama kuondoa hiyo hali unaiona. Kitu gani ukifanye? Hebu nisikilize vizuri, nenda katafute kitabu kinaitwa Ganji la Arshi. Nishawahi kufundisha siku moja. Tafuta kitabu kinaitwa Ganji la Arshi. Basi ukiingia katika biashara yako, kabla hujaanza kuuza, kisome kitabu hiki walau mara moja, ukimaliza chote walau mara moja. Kisha ukishafika kipande hiki la ilaha illallah subhanahu wa ta'ala hajati, hebu weka dhamira ya kusoma dua hii. Ukishamaliza fanya biashara yako. Ukishamaliza kufanya biashara, jioni unataka kufunga biashara yako, kabla hujapiga hesabu, soma tena kitabu hiki. Soma tena kitabu hiki mara moja. Ukifika mstari unaosoma la ilaha illallah subhanahu qadil hajat, la ilaha illallah subhanahu qadil hajat, ukifika hapa pitia, uweka nia ya kile ulichokusudia. Ukishamaliza kusoma kitabu chako mpaka mwisho, nenda hesabu amana yako. Wallahi, ukifanya zoezi hili pesa zako utapunguza kiwango kikubwa cha kupotea, ama inaweza usizikute kabisa zikapotea na faida ukaiona. Lakini ukitaka njia mbadala zaidi, basi usisite kuwasiliana nasi 0683369917. Lakini kayafanya haya yatakupa matokeo katika maisha yako. Ni mimi Khalifa Dr. Hussein NGAOKOLA kwa haya machache, fa minkum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.